Hili Baba unanena nasi katika jina la Yesu Kristo. Unatushika mkono kama Baba, unatawala maisha yetu mchana wa leo, unatuongoza Mtakatifu kuanzia sasa Bwana, unatupa tumaini Baba kupitia kwa neno lako Baba. Baba ukatuweke neno linasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwako. Tunakuabudu Bwana, litatuweka shuleni hili neno, litatuweka makanisani, litatuweka nyumbani. Neno hili litatufungulia njia, neno hili litatubariki Baba, neno hili litatuongoza kama mama katika jina la Yesu. Litaongoza ndoa yetu, litatujibu mahitaji yetu, litatawala hili neno katika jina la Yesu. Asante kwa neno Bwana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho, maana maandiko yanasema wewe ni Alfa na Omega, wewe ni jana, leo na hata milele. Tunakuabudu Bwana, tunakupa sifa Baba, tunasema ya kwamba unastahili, tunasema ya kwamba unaweza, tunasema ya kwamba unaweza mchana wa leo. Pokea sifa jemedari. Asante Yesu.
Yote katika jina la Yesu ukaweze kuinuliwa. Asante maana wewe unatawala.
Thank you, Jehovah. Thank you, Son of God. Thank you, thank you, Father. Thank you, Son of God. Thank you, Jesus. Lord, we thank you. Lord, we worship you. Lord, we give you all the glory. Receive all the honor. In the name of Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante.
Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 12. Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 12. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Tasoma tena katika tafsiri nyingine inaitwa Complete Jewish Bible. For Adonai keeps his eyes on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of Adonai is against those who do evil. Na Bwana alibariki neno lake. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu, ni asante hata kwa sababu yangu. Naomba ya kwamba Mfalme, ninaponena ukapate kunena na watu wako, nikapate kuhudumia kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza keti. Nitakuwa nikianza mfululizo wa mahubiri kuhusu Yesu uyajibu maombi. Yesu uyajibu maombi. Na ningelipenda kama unaweza kukariri neno, kama unaweza kukariri kifungu, memorize. Nataka ya kwamba ukapate kukariri hiki kifungu. Labda tuanze leo kwa kukariri. Amen. Nataka kila mmoja wenu ukapate kusema nyuma yangu. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki. Tena, tena, na masikio yake husikia maombi yao. Tena sasa nataka uanze kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Nataka nyote mseme, kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki. Hebu sote tuseme kwa sauti, kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki. Tena, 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 sema kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki. Tena, na masikio yake husikia maombi yao. Tena, sema kwa sauti. Kwa hivyo nataka uanze kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Tena, hiyo ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Petro wa kwanza mlango gani? Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12. Hebu unasemaje? Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba neno la Mungu linasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao. Amen. Kwa hivyo kama wewe uko hapa kama mwenye haki, nataka uelewe ya kwamba macho ya Mungu kila wakati yako kwako na masikio yake kila wakati husikia maombi yako. Lakini sehemu ya pili inasema ya kwamba bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kama wewe ni mtenda mabaya, kama wewe sio mtu ambaye unayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo makusudi ya Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye macho yake, uso wake uko kinyume chako. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamwamini, huyu Yesu ambaye tunamtumikia, anatuambia kwamba macho yake huelekea walio wenye haki. Unakuwa mwenye haki kwa njia gani? Unakuwa mwenye haki katika maisha yako kama umemtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ya kwamba Yesu anapokuona, anakuona sio kupitia kwako, sio kwa yale mambo ambayo unafanya, lakini Yesu anakuona kupitia kwake. Na Mungu anapokuona vile vile hakuoni jinsi ulivyo, lakini anakuona kupitia kwa kazi ambayo Yesu amekamilisha katika maisha yako. Na unapokuwa mtu kama huyo, neno la Mungu linasema ya kwamba macho ya Mungu yanakuelekea. Wewe ikawa katika maisha yako kuna wale watu ambao katika maisha yao hawakuwa watu wazuri. Asubuhi ya leo nilikuwa nikijifundisha kuhusu Yakobo, Jacob katika Biblia. Napoangalia Jacob katika Biblia, neno la Mungu linapomzungumzia kuhusu Jacob, au wakati wa kwanza tunapomuona kuhusu Yakobo, ni kwamba Yakobo tunamuona kwa njia tofauti. Niwaambie tu kwa ufupi kuhusu Yakobo tunapomwangalia katika Biblia. Kiona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 ndio tunaona safari ya kwanza hili jina Yakobo likitajwa katika Biblia.
Mamake alipokuwa mjamzito, ikawa ni ya kwamba anajiuliza, na kwa nini mapacha yaliyo ndani yangu yanapigana? Kwa hivyo akiwa mjamzito, ikawa ni ya kwamba kuna wale mapacha wenye walikuwa ndani wakawa wanapigana ndani ya tumbo lake. Kwa hivyo akawa anajiuliza, kwa nini hawa mapacha ambao nimewabeba wanapigana? Wanamuuliza Mungu. Na anapomuuliza Mungu ni kwa nini haya mapacha wanapigana, Mungu anamwambia kitu, na kwamba ndani ya tumbo lako kuna mataifa wawili, na hawa mataifa wawili watakuwa wanapigana. Kwa hivyo ikawa ni ya kwamba mataifa yenye yalikuwa ndani ya tumbo lake ilikuwa ni taifa la Israeli na taifa la Edom. Ambalo taifa la kwanza linatoka kwa mtoto mmoja ambaye anaitwa Yakobo, na taifa la pili linatoka kwa mtoto mwingine ambaye alikuwa anaitwa Esau. Kwa hivyo ikawa ni kwamba kuna yale mataifa wawili katika tumbo lake. Kwa hivyo wa kwanza alikuwa anaitwa Esau na wa pili akawa anaitwa Yakobo. Walipokuwa hivyo, Yakobo ndio taifa moja ambalo nataka tuangalie kuhusu Mungu, macho yake yanaelekea walio haki. Kwa hivyo Yakobo jina lake linamaanisha yule ambaye anafuata kisigino cha mwingine. Yakobo alikuwa ni yule mtoto ambaye alizaliwa safari ya pili, second born, na akawa anafuata kisigino cha yule ambaye alikuwa wa kwanza, kama ameshikilia mguu wake. Kwa hivyo maana ya Yakobo ni yule ambaye anafuata kisigino cha mwingine. Na alipoendelea ikawa kuna tofauti au kuna sababu, kuna maana ya pili katika hili jina lake. Jina lake tena, kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa ndani, kwa sababu jinsi alivyokuwa ikawa ni ya kwamba anamaanisha, jina lake linamaanisha yule ambaye ni mnyang'anyi. Kwa hivyo Yakobo akawa ni mtu ambaye anafuata kisigino cha mwingine, na tena ni mtu ambaye alikuwa ni mnyang'anyi. Tutaangalia jinsi ya unyang'anyi katika maisha yake. Kwa hivyo Yakobo akawa ni mtu ambaye anatumia mbinu za uongo ili akapate yale mambo ambayo anayataka katika maisha yake. Katika maisha yetu watu wengi wako hivyo, ya kwamba unapotaka kitu chochote kwa mtu utatumia njia yote ambayo unataka mpaka upate yale mambo ambayo unahitaji katika maisha yako. Wanasiasa wako hivyo. Mwanasiasa anapokuja kwako ni ya kwamba kuna yale mambo mengi ambayo atakuahidi katika maisha yako. Na asubuhi ninapoangalia katika mtandao, kama mtu anauliza, mmoja wa wanasiasa ambaye anahitaji kuwa rais amesema sasa tutakuwa na masomo ya bure kuanzia darasa la chekechea mpaka university, mzazi hatalipia chochote. Kwa hiyo ikawa anauliza, je, itawezekana? Kuna wale ambao wanasema inawezekana, kuna wale ambao wanasema haiwezekani. Lakini yeye anapowaahidi watu ni ya kwamba anasema ninajua mahali ambapo pesa siko na nitawapatia wanafunzi masomo ya bure, na ndiyo pesa siko, lakini utawezekana namna gani? Haya ndio mambo ambayo wanasiasa mara kwa mara wanatuahidi. Rais ambaye amekufa, wakati alikuwa anataka kuwa rais, akasema vile vile nitapatia watu masomo ya bure. Yako ama bado?
Lakini mwanasiasa anapokuahidi, atakuahidi na atakwambia hii na hii na hii nitaifanya na utayapokea yale ambayo ninasema. Lakini wakati anaposhindwa tena atakwambia nipatie muhula mwingine. Ninaelewa ni kwa nini haikuwezekana na saa hizi ninaelewa ni kwa nini itawezekana. Ili apokee kile kitu ambacho anataka kutoka kwako kwa njia ya uongo. Labda huyu Yakobo alikuwa hivyo, mtu ambaye anataka vitu kwa watu kwa njia ya uongo ili apate yale ambayo anahitaji. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba neno la Mungu linasema macho yake yanamwelekea aliye mwenye haki. Yakobo anapokuwa hivyo mjanja, anapokuwa hivyo muongo, ikawa ni ya kwamba kuna njia mbili ambazo alipokea mambo kwa njia ya ujanja akiwa nyumbani. Siku ya kwanza alimwona ndugu yake alikuwa anatoka kuwinda, na anapotoka kuwinda ikawa yuko njaa, na huyu kwa sababu alikuwa pale nyumbani, wakati anamuona ndugu yake ako njaa, na huyu anaona kwamba ninaweza kufariki kama siwezi kuweka kitu kwa tumbo langu. Naambia ndugu yake, nisaidie chakula, naweza kufa njaa. Na kama unataka nikupatie chakula, wewe nawe unipatie urithi wako. Katika Israeli urithi ilikuwa ni ya kwamba yule mwenye atachukua urithi anapokea 3/4 ya mali ya baba yake kama mrithi. Kwa hiyo huyo akawa anaangalia 3/4 ya mali ya baba yangu itanifaidi namna gani nikifa. Naambia haya, nimekupatia. Akampatia hiyo haki ya urithi wake. Na anapompatia haki ya urithi wake, akafika mahali baba yake amekuwa mzee, na vile anavyokuwa mzee ikawa ni kwamba anataka awabariki au ambariki mtoto wake ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo wakati alipotaka kumbariki huyu mzaliwa wa kwanza, akamwambia njoo, nenda ukanitengenezee mnyama nikule nishibe na nikakubariki. Kwa hivyo Esau anapoenda kutafuta chakula ili amtengenezee baba yake, na baba yake akapata kumbariki, mama yake akawa amesikia huyu ameenda kutengeneza chakula. Mama akamwambia kijana yake, nenda ukatengeneze, chinja ule kondoo ili nimtengenezee baba yako chakula ambacho anapenda. Amemtuma ndugu yako chakula ambariki, na nataka wewe ukabarikiwe. Kwa hiyo akachinja ule mnyama akamletea mama yake. Kana muuliza mama, na mimi mwili wangu ni tofauti na mwili wa ndugu yangu. Ndugu yangu mwili wake umejaa nywele, mimi yangu sina nywele kwa mwili. Atajuaje? Ambia usijali. Kwa hiyo akamtengenezea hiyo chakula, akamwambia basi vaa hiyo ngozi. Alipovaa ngozi ikawa mwili uko na nywele kama ya ndugu yake. Akaenda kwa babake akamwambia, nimekuletea chakula, hebu kanibariki. Kwa hivyo alipoleta chakula akasonga karibu. Baba anasikia sauti sio ya yule mtoto wake mwenye anataka kubariki, lakini anapomwambia songa karibu, akisonga karibu anaona mwili umejaa nywele. Sema kweli, mwili ni wake. Si kama alichanganya sauti imepotea kwa sababu ya homa, ili akapewe zile baraka ambazo Mungu anataka kumbariki. Kwa hivyo alipombariki, baada ya kumaliza kumbariki, Esau akatokea pale. Esau alipotokea pale ya kwamba sasa namwambia baba, nimeleta chakula, hebu kanibariki. Baba namwambia na mimi nishamaliza baraka. Nataka uangalie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 27. Mwanzo mlango wa 27 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema, Esau held a grudge against Jacob because of the blessings his father had given him. He said to himself, "The days of mourning for my father are near. Then I will kill my brother Jacob." Jana kwa sababu huyu amechukua baraka zake, amechukua baraka zote. Ya kwanza amechukua ile ambayo ilikuwa ni ya urithi, birthright. Ya pili tena amechukua zile baraka ambazo baba amempatia baraka zake. Kwa hivyo akamwambia baba yangu yuko karibu, amezeeka, wakati atakapokufa tukimaliza kumuomboleza ya kwamba wewe nitakumaliza. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba kuna yale mambo ambayo tunafanya na shetani anataka kutumaliza kwa sababu ya yale mambo ambayo tumetenda katika maisha yetu. Yakobo alikuwa amalizwe na ndugu yake kwa sababu ya yale mambo ambaye alikuwa ametendea ndugu yake. Na wakati anapopanga ya kwamba wakati baba atamaliza, wakati tutamzika baba, hakuna kitu kingine ambacho nitafanya, nitammaliza huyu ndugu. Neno likamfikia mama, na linapomfikia ya kwamba ndugu yake anatafuta, wakati baba atakapokufa, wakati watamzika, wakimaliza kumuomboleza, anasema ya kwamba atammaliza. Kwa hivyo mama aliposikia akatafuta mbinu, na mbinu ambayo alitafuta ni ya kwamba akamwambia Jacob, ndugu yako anataka kukumaliza, na kwa sababu anataka kukumaliza, nataka uondoke wende kwa ndugu yangu Laban, ili wakati hasira itakuwa imemalizika nitakuita tena ukuje. Kwa hivyo akaenda tena kwa mume wake, akamwambia mume wake, mimi sioni kama mtoto wangu ataoa kwa hao wanawake wenye wanakaa hapa. Nataka ukapate kumtuma aende ajitwalie mwanamke kutoka kwa ndugu zangu. Kwa hivyo hilo neno likawa nzuri kwa Yusuf, kwa nini? Kwa ndugu yake Isaac. Kwa hivyo Isaac alipokubali, ikawa ya kwamba tena amwite Jacob, ambariki na mwambie enda. Kwa hivyo ikawa ya kwamba Jacob amepokea baraka aina mbili. Baraka ya kwanza, amepewa baraka kutoka kwa baba yake. Baraka ya pili tena baba yake anambariki na anamwambia sasa, enda ukajitwalie mwanamke. Wende ikawa kuna wale wanawake ambao Esau alikuwa ameoa wenye walikuwa ni tishio kwa maisha yake. Kwa hivyo ikawa ambariki tena aende. Amen. Kwa hivyo nataka tuone ya kwamba wakati sasa Yakobo anaenda kwa mjomba wake ili aende ajitwalie mwanamke huko, Yake wakati itakapoisha aende kula, wakati hasira itaisha ataitwa arudi nyumbani. Amen. Kwa hivyo anapoenda kuna mambo ambayo yalitendeka, naweza kujisomea, lakini kuna mambo ambayo yalitendeka. Napoangalia katika mlango wa 28 kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, hebu tuangalie kwa ufupi Mwanzo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 3, ama wacha tuanzie mstari wa kwanza. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke kwa binti za Kanaani, ondoka wende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongezea, ili uwe mkutano wa makabila. Akampa baraka wa Ibrahimu, akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Hizi ni baraka ambazo Abraham, Isaac anambariki tena huyu mtoto wake. Wakati anapombariki akaondoka akaenda. Napoangalia mstari wa 11 na mstari wa 12, kitabu cha Mwanzo mlango 24, 28 mstari wa 11 na mstari wa 12. Hebu nianzie mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na mji yake na mche wake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Amen. Ya kwamba wakati anapoondoka aende pale ambapo ametumwa, akafika mahali akawa ni ya kwamba anasikia kuchoka, akachukua jiwe akalilalia pale, akaweka jiwe kama ikuwe kama pilo. Akiwa pale akaota ndoto. Amen. Wakati anapoota ndoto, ukiangalia mlango huo huo mstari wa 15, mstari wa 14 hadi mstari wa 15, kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 15, na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini.
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo ni ya kuambiayo. Amen. Wakati anapoona katika hiyo ngazi, wakati amelala pale, anaona kwamba kuna ngazi ambayo imeenda juu kutoka hapa chini mpaka juu mbinguni, na kule anaona malaika wanaenda juu, wanarudi chini, wanaenda juu, wanarudi chini. Mungu akamuonekania. Amen. Sitaki kusahau, ninasema ya kwamba macho ya Mungu yanamuelekea yule mtu ambaye ni mwenye haki, na masikio yake yanasikia maombi yake. Wakati huyo amelala pale, Mungu mwenyewe anashuka na anamwambia nitakubariki, na anamwambia ya kwamba vile unavyoenda nitaenda pamoja na wewe na nitakurudisha katika hii nchi. Nataka uelewe ya kwamba haijalishi yale mambo ambayo umeyatenda, kama wewe utakuwa mtu wa kubadilika. Wapendwa, tunatakana tukapata kuwa watu ambao tumebadilika katika maisha yetu. Wakati tunapotangaza ya kwamba tunahitaji viti katika hili kanisa, na hili kanisa ni ya kwamba watu ambao wako hapa kanisani ni watu ambao tumesema wameokoka, lakini ndio watu ambao wanaiba chumvi. Vile unasema tuweke chumvi, wanakanyaga kwa hiyo chumvi. I wish ningekuwa na uwezo wa kuwalani watu katika hili kanisa, ya kwamba tunalia hatuna viti na tulikuwa na viti, ya kwamba wengi wenye wako kwa hili kanisa wameiba hizo viti wameenda. Kuna wakati nilisema kuhusu vyombo, tafadhali ukumbuke hizi vyombo. Spika yenye ilikuwa hapa, mrudishe spika. Wameiba tena wameenda. Naona unafurahia tu unapomwibia Mungu. Sijui kama Mungu ambaye ninamwabudu ako mahali hapa. Kama kuna wengi ambao wanapofanyia watu kitu ile, unasikia watu wanawaombea na wanakuwa wanyama wanakula nyasi. Yaani Mungu alisaidia kwamba wanapofanya hiyo kwa nyumba yake, warudi hapa kama wanalalia vinini, tembea kwa miguu kama ng'ombe. Yaani wengi wamekuwa Yakobo katika hili kanisa. Mungu anataka kubariki, lakini ni ya kwamba badala ya kubarikiwa unabeba laana katika maisha yako. Lazima ufike mahali ya kwamba unataka ubadilishwe. Yakobo ambaye alikuwa ni mwizi, wale watu ambao tunahubiria katika hili kanisa, badala ya kuwa watu ambao wamebadilika, watu ambao wamebadilisha maisha yao, ya kwamba ni watu ambao bado wanaiba vitu. Lazima tukuwe watu ambao tumebadilika katika maisha yetu, kama tunataka baraka katika maisha yetu. Macho ya Mungu yanamwelekea yule mtu ambaye ni mwenye haki, na maombi yake ni ya kwamba Mungu husikia maombi yake. Ni ombi langu ya kwamba tukapate kuwa watu ambao wamebadilishwa katika maisha yao. Wakati Yakobo anakutana na Mungu, kuna yale mambo ambayo Mungu aliyatenda. Wakati Mungu anajitambulisha kwake, anamwambia ya kwamba mimi ni baba ya baba yako Ibrahimu, baba wa Isaka. Hamwambia kwamba ni baba ya mwizi.
Ibrahimu alikuwa mwenye haki, Isaka alikuwa mwenye haki, na utaona kwamba wakati itakapoendelea ya kwamba ataanza tena kujitambulisha Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye sasa amekubadilisha. Kama unataka Mungu akapate kukubadilisha katika maisha yako, Mungu akapate kukubariki, lazima ukapate kuwa mtu ambaye yuko tayari kubadilishwa. Ili Mungu akubadilishe. Ona ujanja ambao umekuwa nao ukapate kuondoka. Kuna wengi ambao shetani anataka kuwamaliza. Kumbuka wakati huyu anapotoroka, ndugu yake ndio yule anatamani kumuua, anangojea tu baba yake akufe na akapate kumuua. Kuna watu ambao wanakuwa na hasira, na hiyo hasira haimaliziki katika maisha yao. Hata kama itamaliza miaka, bado tu ana hasira katika maisha yake. Esau alikuwa ni mtu kama yule. Yaani mtu ambaye ana hasira kwa yale mambo ambayo umefanya, anataka akumalize. Lakini Mungu anamwambia ya kwamba mimi nitakubariki. Napojitambulisha anamwambia nitakubariki, na anamwambia ya kwamba nitarudi. Yaani wakati anapoambiwa hivyo, napoangalia mstari wa 20 kufika mstari wa 22, tena anaanza kujiuliza, sema kumbe Mungu alikuwa mahali hapa. Na anasema ya kwamba kama wewe Mungu, sasa hili ni ombi ambalo anamuomba huyo Mungu mwenye amemuonekania. Kama wewe Mungu utakuwa na mimi, kama wewe Mungu utanilinda, kama wewe Mungu utanipatia chakula na mavazi, kama wewe Mungu utanirudisha hapa nikiwa salama, nirudi kwa nyumba ya baba yangu. Kama wewe Mungu utayafanya yale mambo ambayo unasema. Anamwambia ya kwamba kwa hivyo Mungu utakuwa Mungu wangu. Nataka tuelewe ya kwamba huyu Mungu anataka kuwa Mungu wetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu sio mwanadamu ambaye anaweza kutanganya. Chochote ambacho anaahidi anatimiza. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu ambaye anatimiza kila kitu ambacho anasema atafanya. Kwa hivyo Yakobo alipoenda, nataka tuone ya kwamba macho ya Mungu yanawaelekea waliokuwa wenye haki. Na ndio macho ya Mungu yaelekee kwako kama mwenye haki, ni lazima ukapate kuwa mtu wa kubadilika. Watu wengi wamekuwa kanisani wanahubiriwa, lakini mioyo zao hazijabadilishwa. Lazima tukue watu ambao wamebadilishwa katika mioyo zao. Ukapata kuwa mtu ambao umebadilishwa katika maisha yako. Wakati Mungu ananena na wewe, na kwamba neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yako. Mungu anataka akubariki katika maisha yako, na atakubariki tu katika maisha yako kama wewe utakuwa mtu ambaye ni mtu mwenye amebadilika. Yakobo alipoenda, Mungu alienda naye kwa sababu Mungu alikuwa amembadilisha. Pendo nakana ya kwamba popote ambapo utaenda, Mungu aende Nawe kwa sababu Mungu amekubadilisha katika maisha yako. Hali haikuwa rahisi kwa Yakobo alipoenda kule, lakini Mungu aliahidi ataenda pamoja na yeye. Hali haitakuwa rahisi katika maisha yako, lakini Mungu anaahidi ya kwamba ataenda pamoja na wewe. Na wakati anapoenda pamoja na wewe ni ya kwamba anataka akubariki mahali ambapo unaenda. Yakobo alipoenda, Mungu akaenda pamoja na yeye, Mungu alimbariki. Ikawa wakati anapomfanyia Labani kazi, hata Labani anapojaribu kunyang'anya baraka ambazo Mungu wako nazo kwa ajili ya huyu kijana, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye. Ikawa sasa Mungu anataka ambariki katika maisha yake. Amen. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo Mungu alifanya ili akapate kumbariki huyu kijana. Wakati alipokuwa anamchungia Labani kazi mifugo zake, wakafika mahali wakasema, basi useme yale ambayo unataka nikupatie kama mshahara wako. Ambie basi, wakati ninapochunga mifugo zako, wakati zitakapokuwa zinazaa, kama zinazaa ndama ambayo ina madoadoa, hiyo ndama itakuwa ni yangu, na inapozaa ndama ambayo haina madoadoa, hiyo ndama itakuwa ni yako. Wakakubaliana, ile ambayo ni ya madoadoa itakuwa ni yako. Pendo, nataka uelewe ya kwamba Mungu kama anataka kukubariki, Mungu atakubariki, kwa maana amesema atakubariki. Ikawa ndama zote ambazo zilikuwa zinazaliwa zilikuwa za madoadoa. Mpaka Labani anafika mahali anashangaa, sema basi sasa tukeuze, yenye itakuwa ya madoadoa itakuwa ni yangu, na yenye sio ya madoadoa itakuwa ni yangu. Tena kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumbariki, tena Mungu akabadilisha. Kuna mwimbaji ambaye aliimba akisema atakubariki, hakuna anayeweza kupinga. Huyu anapinga, anasema basi za madoadoa zitakuwa zangu, zenye sio za madoadoa zitakuwa zako. Na ikawa ya kwamba tena Mungu anabadilisha, zenye zinazaliwa sio za madoadoa, kwa sababu Mungu anataka kumbariki. Mpaka wakafika mahali ikawa ni ya kwamba wanamuonea wivu. Tena wakati Mungu anataka kukubariki katika maisha yako, watu watakuonea wivu. Na kumbuka, lazima kitu cha kwanza wewe ni mtu ambaye umebadilika. Kama haujabadilika, neno Mungu linasema ya kwamba wale ambao wananyakua mali kwa njia isiyo mzuri, na kwamba hiyo mali inaenda juu na inawarudia wenye haki. Wewe endelea kuiba ukifikiria ya kwamba utajinufaisha katika maisha yako, hiyo mali yenye unaiba yote utasikia imeenda, na Mungu tena atakurudishia mwenye haki. Kwa hivyo badilika ya kwamba hautaki vitu vya udhalimu, unataka vitu za haki. Wakati Mungu alipombadilisha, ikawa ni ya kwamba kila kitu chenye alikuwa anapata kilikuwa ni kitu cha haki. Neno la Mungu linasema ya kwamba baraka za Mungu hutajirisha na asiongezi uchungu. Ya udhalimu inaongeza uchungu, isiyokuwa ya udhalimu haiongezi uchungu, kwa sababu ni ya haki na inatoka kwa Mungu mwenye haki. Kwa hivyo akaenda. Mungu akinisaidia wakati mwingine tutaangalia hapa Lakini wacha nigusie tu. Tena wakati anamwambia, wakati utakaponipeleka, unipeleke salama, unirudishe salama, akampatia ahadi. Mstari wa 22 anamwambia, kwa chochote utakachonipatia nitakupatia sehemu ya 10. Tena Yakobo anamwambia Mungu, chochote utakachonipatia nitakupatia sehemu ya 10. Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba yale mambo ambayo Mungu anatubariki nayo katika maisha yetu, anatubariki ili tukapate kumbariki tena. Lazima tukapate kumpatia tena sehemu ya 10 kwa mali ambayo anatubariki nayo. Mara kwa mara tunataka Mungu atubariki, lakini hatuko tayari kumbariki kwa kile ambacho anatupatia. Lazima tukapate kuwa tayari kumbariki na kile ambacho anatupatia. Kwa hili kanisa watu wengi wanadhania ya kwamba unapotoa fungu la 10 unamtolea Bishop Afwai, haunipatii mimi fungu lako la 10, unampatia Mungu. Na usione ya kwamba mimi Mungu amenibariki, wewe ukanibariki. Ni laana unajipatia katika maisha yako. Katika kanisa lazima utoe fungu la 10, ulete fungu la 10 kanisani na ukapata kula fungu la 10 ili Mungu akapata kukufungulia baraka katika maisha yako. Paulo anapopokea baraka, pale Paulo alikuwa na kila kitu. Yeye alikuwa anasema, ninafanya kazi kwa mikono zangu ili nisiwe kikwazo kwa mtu. He was a tent maker. Na kwa hivyo chochote ambacho alikuwa anataka Mungu alikuwa anampatia kwa kazi ambayo alikuwa anafanya. Mungu ananisaidia katika maisha yangu, chochote ambacho ninataka Mungu ananipatia kwa sababu ni Mungu ambaye ninatumikia. Lakini Paulo anapopokea zile baraka kutoka kwa kanisa, anasema sio kwa sababu ninahitaji kitu kutoka kwenu, lakini I am concerned, ninahusika ili ukapate kuwa na baraka kutoka kwa Mungu, so that you can have a deposit in your account. Kuna wale watu ambao tuna account lakini hatuna pesa kwa hizo account zetu. Utapokea hizo deposit kwa account yako kama utakuwa mtu wa kumtolea Mungu, kama utakuwa mtu wa kutoa fungu la 10 kuleta pale kanisani. Safurahii wakati mnasema tu hey, Mungu ametusaidia, tunawahubiria, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu hawezi kuwabariki kama hamwezi kujua jinsi ya kubarikiwa katika maisha yenu. Kwa mtu wa kutoa fungu la 10 kanisani, kwa mtu wa kutoa sehemu ya 10 ya kile kitu ambacho Mungu anakubariki nacho, ili Mungu akubariki katika maisha yako. Na unapoleta uniletei mimi, unaleta kwa kazi ya Mungu. Na mimi wakati wanapoleta, kuna watu ambao nilikuwa ninabariki nao, wakileta pesa kanisani nabariki na watu kanisani. Mungu akaniambia unalaani watu, hawastahili wakule kwa hizo pesa ambazo unaletewa. Kwa hivyo kama Mungu ananibariki, nikubariki, nitakubariki kwa ingine, lakini yenye analeta kanisani hiyo lazima nikule. Nataka tupate kubadilika kwa sababu Mungu anataka kutubariki. Amen. Sikii mkisema amen kwa sababu mnaona ninawaingilia. Lakini lazima tutoe fungu la 10 kanisani ili Mungu akapate kuwabariki. Na wakati na unapoona usione kwamba bishop ana pesa, bishop ana pesa.
Na nashukuru sana. Neno la Mungu linasema wenye wako nazo wataongezewa, na wenye hawana hata kile ambacho wanadhania wako nao watanyang'anywa, na wenye wako nazo wapewe. Kwa hivyo kataa kuleta na Mungu anakunyang'anya na ananipatia. Unataka unyang'anywe nipewe, ama ulete ndio ubarikiwe? Leta fungu la kumi ubarikiwe, ukatae bado Mungu atakunyang'anya na akuniletea. Kwa hivyo mimi bado nimebarikiwa tu, wewe ndio unanyang'anywa baraka zako. Sio mimi nawanyang'anya, ni Mungu ndiye anawanyang'anya na ananipatia. Si mimi nawafanyia kazi? Si ninawahubiria? Ni nani amekuwahi kukosa kubarikiwa na neno lenye nahubiri? Kila wakati mnasema mnabarikiwa na mnibariki. Haya. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba unapotoa fungu la kumi ni ya kwamba you are recognizing God's supply over your life. Unatambua ya kwamba Mungu anakutana na mahitaji yako. Huyu anamwambia Mungu ya kwamba wakati utakaponipatia chakula, wakati utakaponipatia mavazi, wakati utakaponifanyia haya yote, nitakupatia sehemu ya kumi. Tukapate kuwa watu wa kutambua baraka za Mungu katika maisha yetu kwa kutoa fungu la kumi. Wala fungu la kumi sio tu pesa nyingi, ni kuwa mwenye haki kwa kile ambacho Mungu anakubariki nacho. Kama Mungu amekubariki na shilingi 20, toa peni 2 leta kanisani. Shilingi 2 ni uleta kanisani. Wewe ni mwenye haki kwa kile ambacho Mungu anakupatia. Na unapoendelea kuwa mwenye haki, Mungu naye ataendelea kukubariki. Amen. Fungu la kumi tunaleta ili kuwemo chakula kwa nyumba ya Mungu. Kuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa katika nyumba ya Mungu, lakini hatuwezi kuwasaidia kama hakuna pesa kwa hiyo kanisa. Mpaka watu wanaanza kusema ya kwamba mmekuwa maskini kama panya wa kanisa. Kwa maana najua kanisani hakuna kitu, hata panya wakija hakuna chenye watakula ndani. Hebu tukapate kuwa na chakula kwa nyumba ya Mungu, ili kama kuna watu ambao wanahitaji, kanisa la Mungu linawahudumia. Nataka tufike mahali kwani ya kwamba hili kanisa haijalishi hatuna, lakini kile kidogo chenye tuko nacho tuanze kuwahudumia watu katika kijiji chetu, tuanze kuwasaidia watu katika kijiji chetu, tuanze kuangalia ni watu wangapi ambao wanahitaji nini, ili tukapate kuwasaidia. Tunakuwa na wanafunzi kwa hii shule, wanafunzi ambao hawana chochote. Wewe chochote chenye uko nacho. Juzi nilikuwa nikiongea na rafiki yangu mmoja, nikawa nasema hizi ni kitu ambayo tunaweza fanya tu hata kwa kanisa letu. Kwa hii shule tunakuta kwamba kuna wasichana wenye wamekuja hapa, wanapoenda siku zao za hedhi, mama tu sema ya kwamba mimi nataka tu shilingi 150, wanunuanga pesa ngapi? Shilingi 70. Mungu atakubariki na utakuwa unahudumia hawa watoto ambao wakati wanapoenda siku zao, badala ya kuwa na aibu, wanakuwa na ujasiri kwa sababu umemhudumia. Mnataka kuniambia shilingi 70 tu sitakosa kwa hii kanisa? Hawa mama hata kama hauna, utakosa shilingi 70 za kumbariki msichana mmoja kanisani kwa shuleni?
Nataka tuanze kufikiria vile tunaweza pokea baraka za Mungu. Baraka za Mungu lazima tusing'ang'anie kama tunataka Mungu atubariki. Kwa hivyo huyu alipoenda, Mungu akaenda pamoja na yeye, Mungu akambariki. Kumbuka ninasema macho ya Mungu inamwelekea mwenye haki, na yule mwenye haki ni yule ambaye amebadilishwa. Huyu alipobadilishwa, wakati alienda kule, Mungu alienda pamoja na yeye, Mungu akambariki. Amen. Mpaka baada ya miaka 20 Mungu akamrudisha. Sasa Mungu anapomrudisha, ikawa imefika wakati sasa anataka arudi kwao. Na wakati anaporudi kwao, Mwanzo mlango wa 32. Mwanzo mlango wa 32, anarudi kwao. Na tena kuna ombi ambalo anamuomba Mungu. Mwanzo 32. Hebu tuangalie kuanzia mstari wa 9. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekwenda matoa mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa asije akanipika na mama pamoja na wana. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Yale wakati anaporudi tena anaogopa. Kumbuka kuna kile kitu ambacho ndugu yake alikuwa amesema, wakati baba yangu atakapokufa, wakati tutamaliza kumzika, nitamuua huyu mtu. Kwa hivyo wakati anaporudi, anarudi na katika mawazo yake anakumbuka ya kwamba mimi ndugu yangu alitaka kuniua. Nataka uelewe ya kwamba mkono wa Mungu, macho ya Mungu inawaelekea walio wenye haki, na Mungu husikia maombi yao. Kwa hivyo wakati anaporudi anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, mimi ninaogopa ndugu yangu, ebu ukanilinde kutoka kwake. Bwana wakati anapoenda, hatari katika maisha yake ilikuwa hajui anaenda wapi, hajui atakula nini, hajui atavaa nini, hajui atalala wapi. Na Mungu akaenda pamoja na yeye. Sasa anarudi, na wakati anaporudi hajui yule mtu ambaye alikuwa na hasira naye atammaliza ama hatammaliza. Masikio ya Mungu yanaelekea kilio chao.
Yale huenda katika maisha yako kuna yale mambo ambayo unashangaa utayapata namna gani. Kuna yule mtu ambaye unashangaa atakupokea kwa njia gani. Nataka uelewe ya kwamba mkono wa Mungu, macho ya Mungu yanakuelekea na masikio yake yanaelekea maombi yako. Mungu akaenda pamoja na yeye. Ndiye alikuwa amepanga hata mazawadi vile atakavyompatia. Kuna mtu ambaye hauwezi ukanyang'anya ukanunua na zawadi, atakumaliza na hizo zawadi zake. Lakini kwa sababu ya yale maombi ambayo aliomba, wakati ndugu yake alipomuona akamkumbatia, ile hasira yenye alikuwa nayo ikawa imeisha. Nataka uelewe ya kwamba wewe ikawa kuna yale ambayo ulifanya, lakini unaporudi Mungu atakukumbatia. Neno la Mungu linasema ya kwamba unapofanya amani na yeye, naye atafanya amani na maadui wako. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima ufanye amani na Mungu ili Mungu naye afanye amani na maadui wako. Alipoenda, yale ambayo ilikuwa ni haisino wasiwasi, ikawa ni kwamba Mungu anaondoa hiyo wasiwasi ili akapata kumpatia amani katika maisha yake. Wewe ikawa na wewe kuna ile wasiwasi ambayo uko nayo, sasa elewa ni wasiwasi gani, lakini wakati unapomulilia Mungu, Mungu ataondoa hiyo wasiwasi na atakupatia amani katika maisha yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba macho yake inaelekea wenye haki na masikio yake maombi yao. Hebu tusimame. Na ningependa tu nikapata kukupatia nafasi ya kuongea na huyu Mungu wako. Sielewi ni mambo gani ambayo unapitia ndani, lakini unataka kumwambia Mungu, naomba ukapate kunisaidia katika maisha yangu. Wewe ikawa una wasiwasi vile Yakobo alivyokuwa na wasiwasi, kwa sababu haelewi yeye ambaye alikuwa mbele yake, lakini akamwambia Mungu, nataka uende mbele yangu na ukapate kunipatia amani. Na ukataka ukapate kuomba na umwambie Mungu aende mbele yako na akapate kukupatia amani katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja ukapate kunena na Mungu wako, umwambie Mungu wako akapate kukutana pamoja na yale mambo ambayo unaona yamekuwa ni mzigo kwako, yamekuwa ni wasiwasi katika maisha yako, hauelewi jinsi utakavyokuwa. Hebu tu ukapate kunena na huyo Mungu wako, ukapate kuyachukua mahitaji yako na ukapate kumpatia. Baba, ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Baba, ni asante kwa sababu ya wasiwasi ambayo kila mmoja anapitia ndani. Haelewi yale mambo jinsi yatakavyokuwa, lakini ninakushukuru ya kwamba wewe unaenda mbele yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ya kwamba ukapate kuenda mbele yake katika jina la Yesu Kristo, ukapate kumpatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninainuka kinyume ya kila nguvu za mwovu ibilisi, ninaziharibu zote katika jina la Yesu Kristo, na kuachilia ushindi wako kwa uwezo wako katika maisha ya kila mmoja wetu,